Sumukuvu ni aina ya kemikali sumu iliyozalisha ukungu au fungus na inatokea kwenye mazao ya nafaka, mahindi, maharage, kunde, mbegu za mafuta. Shirika la Afya Duniani WHO katika taarifa yake limesema sumukuvu huharibu karibu 25% au zaidi ya chakula kinachozalishwa duniani.
Hii sumukuvu inatokana na fungus kama ambavyo nilikuwa nimeshasema hapo mwanzo. Na hiyo changamoto inatokana na kwamba wakati wakulima labda wana changamoto za kuanika vizuri yale mahindi au karanga au mazao yatokanayo na kilimo kwa jumla. Kwa hiyo yakiwa na ule unyevu yanakuwa na nafasi kubwa ya kuruhusu kuota kwa fungus. Na hao fungus sasa ndio wanaozalisha hiyo sumu. Sasa kutokana na hayo mazingira ya Kitanzania kwanza, hali ya hewa yenyewe tu inaruhusu wale wadudu kuota kwa wingi. Na kwa sababu pia kwenye wale wakulima hawana elimu ya kutosha, labda kumbe kuna hayo matatizo. Kwa hiyo hatua za kutosha kuchukuliwa ili kuzuia hilo tatizo hazifanyiki. Na hivyo imekuja kutokea sasa tafiti za huku nyuma zilizofanyika zimeonesha bidhaa zitokanazo na mazao ya kilimo hasa nafaka yamekuwa na mabaki ya sumukuvu kiasi ambacho kinaweza kuleta madhara kwa walaji.
Tumeanza kuona ni jinsi gani baada ya angalau kutangaza kidogo kidogo kwa kupitia vyombo vya habari kama hivi, tumeanza kuona ni jinsi gani watu wanaendelea kuja zaidi. Kwenye kundi la wanafunzi tumeweza kuona wanafunzi kama nilivyotaja takriban 45 pamoja na hawa wawili, mmoja wa chuo cha kilimo cha Sokoine na chuo cha Cape Town cha Afrika Kusini, ambao wameweza kuja kujiunga na sisi kuweza kutimiza lengo lao la kusoma. Huo ni kwa upande wa wanafunzi. Vile vile tumeweza kuona kwamba sasa hivi tumepata hata wateja ambao wanaleta vyakula vya wanyama, sio vyakula tu vya mwanadamu, vyakula vya wanyama, kuangalia ni jinsi gani vimeweza kuchafuliwa kulingana na uchafuzi wa kutoka kwenye vyanzo mbalimbali kama vile uchafuzi wa mazingira. Vile vile tunatarajia na hivi ambavyo tunaendelea kupata kujitangaza zaidi kupitia vyombo vya habari, tutaweza kupata wananchi na wenye viwanda mbalimbali. Kwa hiyo bado huu mradi ni mkubwa na unaendelea kutambulika zaidi.
Tayari maabara imeanza kufanya kazi wanufaisha walengwa. Grace ni mjasiriamali mwenye kiwanda cha kutengeneza siagi ya karanga Dar es Salaam, anaitumia maabara hiyo kuhakikisha ubora wa bidhaa zake.
Ilikuwa ni ngumu kidogo kwa sababu ilikuwa sio rahisi kuwa na uhakika na kitu unachokifanya. Ilikuwa sio rahisi kabisa. Kwa hiyo unakuta unafanya kitu lakini wewe mwenyewe kama mhusika mkuu haujaridhika. Kwa hiyo kidogo ilikuwa inatuia vigumu sana. Kwa hiyo unakwenda kuangalia vitu kwa macho, sio kitaalamu kwamba unapeleka lab. Hapo ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini through TILDO kwa kweli pia imetuchukua muda mfupi sana kuweza kupata TBS.
Maabara hii iliyofadhiliwa na Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH itawasaidia wakulima na wajasiriamali kuzalisha bidhaa zenye ubora zitakazopunguza uwezekano wa kuibuka magonjwa kutokana na ulaji wa sumu zilizomo kwenye vyakula, hivyo kupunguza bajeti ya serikali kwenye sekta ya afya.